Jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Na dakika 15.
Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga. Asante Lusajo. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara.
Jumamosi.
Mwidaki huyu kutokea pale Manyara atakuwa Pilato kusimama pale kati kutafsiri sheria 17 za kandanda. Mpanzu anafanyaje, Kibu anafanyaje, Pacome anafanyaje, Azikia anafanyaje, Aucho anafanyaje? Yuko pale mwamba wa haki, mwamba wa haki Ahmed Arajiga yuko pale kwenye mkeka, ndio mwamuzi wa kati. Line 1, kwa maana msaidizi namba moja ya mwamuzi ni Mohamed Mkono kutokea Tanga. Kama nakumbuka tulikuwa na dodosa dodosa sana, lakini pia assist namba mbili ni Kasim Mpanga kutokea Dar es Salaam. Kasim Mpanga alikuwepo pia kwenye mechi ile kama unakumbuka ya Simba na Azam. Kasim Mpanga alikuwepo pale. Kasim Mpanga alikuwa line 1 na fourth official ni Amina Kiando. Yaani dabi tayari. Dabi imeitika hii. Tayari dabi imeitika na mpaka kufikia sasa waamuzi wanne tayari ninao. Kuna mtu ana maswali yoyote?
Sisi maswali yetu ilikuwa ni wajue mapilato wa mechi ya dabi, na kwa faida ya wasikilizaji kwamba tumepiga kelele na wao wajue, je, mechi ya dabi anasimama nani?
Arajiga.
Sasa
Na Arajiga tulimuimba sana hapa.
Ndio.
Na jana nikawaambia siwezi kuwapa wengine hawa wawili mpaka wote wawepo. Ila Arajiga chuma hiki tuliwaambia yupo anaandaliwa kwa ajili ya dabi, na dabi inamfaa yeye kwa sababu ni mwamuzi ambaye kwanza anajua misingi ya kazi yake, pili anafanya kazi sio kwa ajili ya hapa tu watu kumfurahia, anafanya kazi kwa ajili ya future yake. Ona juzi tu ametangazwa kwenda kuchezesha michuano ya World Cup qualifiers. Ameshafanya makubwa sana huyu. Confederation, lakini Africa Cup of Nation qualifier umemwona huko kote. Kwa hiyo yeye mwenyewe amejitengenezea daraja la kwake binafsi na waamuzi wengine. Kwa hiyo Ahmed Arajiga mimi sina doubt naye, na tayari mkeka nimeuona wa TFF wao wameshaupost bana.
Ndio.
Uko sako kwa bako, na wao sasa wamerundika wote hawa. Wamerundika wote. Wamemweka Ahmed Arajiga wa Manyara, Mohamed Mkono wa Tanga line 1, line 2 Kasim Mpanga wa Dar es Salaam, Amina Kiando fourth official wa Morogoro, Amina Kiando. Alafu tunaona ni wengi. RA ni Sudi Abdi kutokea Arusha, lakini GC ni Baraka Kizuguto. Huyu ni general coordinator huyu. Lakini hao wengine ndio hivyo kama kawaida, lakini waamuzi ndio kwanza muwafahamu. Sijui naelewa vizuri. Kwa bwana, mambo mazuri haya. Waamuzi Matchcom.
Match commissioner.
Matchcom ni Salim Singano kutokea Tanga, sio? Matchcom huyu.
Kwa hiyo Tanga wametoka wengi sana.
Tanga zaidi sasa hivi na mambo yamekuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa waamuzi hawa dabi iko mikono salama. Sawa, kila mwamuzi anakuwaga na makosa yake na mambo kama hayo, lakini kwa Ahmed Arajiga kwa miaka hivi karibuni amekuwa akitendea sana haki kazi yake, yani amekuwa akifanya vizuri sana. Na makosa yale madogo madogo yapo, hata kama VAR ingekuwepo yale makosa huwa yapo, lakini ni mwamuzi ambaye anasimamia haki, mwamuzi ambaye anasimamia misingi ya kazi yake inavyomtaka.
Na dabi yake ya mwisho ni ya 5-1.
Dabi yake ya mwisho ni ile ya 5-1, mnyama anapasuka ile
Novemba 5, 2025.
Hanaga, yani Simba hanaga bahati na Arajiga.
Na kuna mdau hapa anasema David Pasco kama mwamuzi wakati ni Arajiga, Simba tumekwisha.
Sio kwamba ni mwamuzi mbaya, ila tu Simba waga wanaga bahati naye, ila ni mwamuzi mzuri sana.
Bwana mdau kutoka Kibaha maili moja anasema David Pasco kama mwamuzi wakati ni Arajiga, Simba tumekwisha.
Arajiga. Yeye amesema Arajiga. Anasema Simba Lakini huko nyuma Huko nyuma ameshawahi kuchezesha mechi za Simba na sio tu Simba na Yanga, lakini Simba amekuwa mbona akipata matokeo sababu Yanga na Mashujaa alikuwa nani?
Nasoma kama ilivyoandika. Mtazamo tu.
Sasa alikuwa Arajiga. Yanga na no, Yanga na Simba ile katika
Maana rahisi rahisi hivyo.
Hiyo mechi ilikwisha kwa upande gani?
Mechi imekwishaje hiyo?
Inakujaje?
Watu wengi wa Yanga mfurahi, eh? Sasa Simba walikuwa hawamtaki Kayoko.
Bwana, kuna mdau yuko Gongo la Mboto anasema Lady Pasco na niko na kunywa chai ulivyomtaja tu niko hoi.
Wamepewa Arajiga.
Chai yenyewe imenishinda.
Sasa Simba wanamtaka nani? Kwa sababu wao hawamtaki Kayoko. Wameletewa Arajiga bado wanasema hawamtaki, hawana bahati naye. Vipi tena?
Anasema hamu yote ya chai imekwisha.
Huyo Simba Yanga huyo.
Lakini inawezekana David, kwa marefa wa kaliba waliobaki kwenye ligi ya Tanzania, sidhani kama kuna refa ligi, kwa sababu tuangalie hapo, tukija kwa Kayoko, sidhani hata kama wangemweka Simba tayari wangempigia kelele. Angalia labda ule dada ule mtu wa ule nini kule
Tatu Maloba.
anapana yule
Ah, Jonesia Rukyaa.
Simba wangepiga kelele.
Simba si wanamfurahia Jonesia Rukyaa.
Yule kidogo anapata matokeo
Sasa mimi nataka ngoja mimi ni clear kwa air vizuri na niwatoe watu tongo tongo. Huu mpira msiuendeshe kama ambavyo mnataka ninyi. Na huu mpira sio mpira wa hisia. Kwamba fulani kwa sababu hampati matokeo mnaona sio mtu sahihi kwenu. Mimi nashangazwa sana na watu wa namna hii. Nashangazwa sana na watu wa namna hii na nasikitishwa sana na watu wa namna hii. Mwamuzi ameplay part yake vizuri, ametafsiri sheria 17 vizuri bila makando kando. Umefungwa wewe. Sasa umepasuka wewe, haya mwamuzi aje afanyaje? Yaani ndio umefungwa sasa.
hapo.
Kama ngoja bwana, kama ametoa foul kwa haki, ametoa penalti kwa haki, ametoa kadi kwa haki, then umefungwa, umezidiwa quality, kubali. Yaani wewe umezidiwa quality, kubali.
Hivi watazamaji muda mwingine wanapokuwa uwanjani wanaangalia matukio mengine
Asa haya, mbona watu waambia hawatafsiria hao matukio, wanatafsiria tu Arajiga hawana bahati naye.
wanaangalia ile matukio, je, mwamuzi anaenda naye sawa au anafinya finya macho? Kwa sababu anapofinya macho pale wanakuwa na shaka, inawezekana kabisa zikatokea tuta tatu kama za Kayoko.
Mimi kufinyaje macho? Sasa huyo ni Arajiga tunamdiscuss.
Ndio mfano sasa, marefa zimetokea kama vile refa anakwambia anaye anatoa macho.
Sasa huo ukatili haufai kwenye mpira. Sasa mwamuzi unatakiwa kuwa katili vile.
Ndio hicho sasa watazamaji.
Sasa ndo nataka niwape, ngoja niwape faida za Arajiga mbili.
Wakati anataja faida hapo, kuna mdau mwingine pia anasema hata sisi Yanga aliwahi kutuhukumu.
Aliwanyonga.
Naikumbuka kadi nyekundu ya Baka mechi ya Yanga na Azam raundi ya kwanza.
Sasa kwa hiyo kila moja huwa ananufaika na makosa ya maamuzi, kila moja, lakini kuna maamuzi fulani ambayo unaweza ukayaona yana ukakasi kutokana na makosa yale ya kibinadamu, alafu kuna makosa yale ambayo mwamuzi amedhamiria, hayo ndio tunaweka mezani na kuanza kuyadiscuss. Siwezi nikaanza kutumia nishati yangu vibaya kumhukumu mwamuzi ambaye anatafsiri sheria zake vizuri, alafu inatokea unapasuka wewe kwa uzembe wako, unapasuka wewe kwa kukosa nafasi nyingi za wazi, unapasuka wewe kutokuwa na quality ya kushindana na timu ambayo umekutana nayo. Hiyo ni up to you. Lakini mwamuzi kama anafanya majukumu yake vizuri, to me nampa maua yake, na one of the best Arajiga. Kwa sababu gani? Arajiga tangu alivyopigwa lile rungu alifungiwa, alifanya makosa akafungiwa miezi 6. Alikuwa analima kwa Manyara, alikuwa analima sasa, alikuwa analima mbaazi, alikuwa analima mahindi, alikuwa analima mtama yeye mwenyewe, si Manyara alima. Lakini imagine alivyorudi tu mara baada ya kufunguliwa kutoka katika kile kifungo. Lini Arajiga amewahi kuitwa tena kwenye kamati? Lini amefungiwa? Zaidi ni yeye tu madili anatokea bana, tunataka kwenye michuano ya kombe la dunia, tunakutaka kwenye Africa Cup of Nation qualifier, tunakutaka bana kwenye CAF Confederation, kwenye CAF Champions League, kwenye CHAN. Yeye ndo anaitwa huko. Kwa nini? Alijipambanua mara baada, na hii ndio raha yenyewe. Unapokuwa umetubu bana, unanisikia vizuri? Ukitubu ina maana umekubali kumrudia Mungu, umekubali kumrudia muumba wako, umekubali kuachana na kila kitu, makando kando yako yote, dhambi zako zote umeacha, umemrudia muumba Mungu wako. Sasa Arajiga alitubu, nimefanya makosa, nimeadhibiwa hadharani, nikirudi sintakaa nirudie kile nilichokifanya. Lini ameitwa? Anasimamia sheria zake. Makosa madogo madogo of course yapo kwa kila mwamuzi, hata nje, hata Ulaya huko, lakini kutokuwa na bahati kama timu yako inapoteza, ukutana Arajiga akisimama pale, hiyo iko juu yako wewe. Arajiga anakidhi vigezo vya kuwa mwamuzi bora wa michuano ya CAF, Na anaweza akawa mwamuzi ambaye ataitwa zaidi, kwa sababu mimi nafikiri anakuwa anatazama pia hata waamuzi wa Ulaya. Arajiga akiwa na kuhukumu kwa kadi, kwanza akukazii macho, wala akufokei, wala akukasirikii, anakupa kadi huku anatabasamu. Mchezaji unaipokea ile kadi unasema yes, hii kadi nimedeserve. Unafanya makosa, anakuadhibu kwa kadi nyekundu, mchezaji unakubali, hakuna kushikana shikana mashati, unaelewa? Kwa maana unajua hii ni haki. Unafanya foul ambayo unajua kabisa hii ni foul. Mfano Fabrice Ngoma mechi dhidi ya Azam ali deserve kadi nyekundu kwa sisi ambao tuko nje, lakini Ahmed Arajiga anaangalia, je, Fabrice Ngoma katika zile foul zake ambazo anazifanya, nguvu aliyokuwa anatumia ni nguvu kiasi gani? Excess of force. Je, ana deserve kupata kadi? Ha deserve. Na muonya kwa mdomo, kuna kumuonya kwa mdomo na kumuonya kwa kadi. Kwa hata namna ambavyo anaenda kumuonya kwa mdomo, anamuonya very friendly, kwa maana anamfanya mchezaji a feel kuenjoy kucheza mpira, kumtoa mchezaji mchezoni. Na uliona dabi ili watu walienjoy hadi dakika 90, dabi ilikuwa dabi tough kweli kweli, tamu ya ile ya Mzizima dabi, unaelewa? Kwa nini? Ni mwamuzi namna ambavyo alikuwa anahandle matukio. Wewe kwa jicho lako la nje unaweza kusema ile kadi ya njano, ile kadi nyekundu, lakini mwamuzi anaangalia nguvu iliyotumika. Je, ameleta madhara yoyote? Hakuleta. Anamuonya kwa mdomo mara ya kwanza na kuonya kwa mara ya kwanza, usifanye hivyo. Mchezaji yule sijaonyeshwa kadi hapa na nilikuwa na deserve, anatulia. Sasa ndivyo ambavyo waamuzi wakubwa duniani wanafanya hivyo. Arajiga na hiyo kariba. Kwanza ni unaangalia namna ambavyo anakava matukio kwa wakati. Mchezaji anafanya foul katika eneo fulani, mwamuzi tayari amekwisha fika, anaona ile tukio, kwa sababu wale wa pembeni kuna wakati wanafanya kazi yao vizuri sana, lakini kuna muda wanadanganya pia. Anaweza kukwambia ni offside, kumbe sio offside. Lakini Arajiga, kama unakumbuka, kuna tukio lilitokea la foul, Jean Charles Ahoua ndo akaenda akapiga, alafu Simba akapata bao la Abdulrazak Hamza. Unaelewa vizuri? Tayari mshika kibendera kama sikosei Kasim Mpanga alishachelewa ile tukio na hakuonyesha ishara kwamba ni foul itakao kuelekezwa Azam FC. Lakini Ahmed Arajiga alikuwa distance kama mita 10 hivi, akaona lile tukio akasema weka pale chini, na Jean Charles Ahoua akapiga, ikawa ni nini? Ikawa ni goli, Simba akalipata. Kwa hiyo utaona ni mwamuzi wa namna gani, mwamuzi ambaye anajua ku anticipate, kuangalia, kukimbia, kuendana na kasi ya matukio pia. So to me one of the best referee, na najua hii dabi itaenda kuwa bora kwa sababu amepewa Arajiga ambaye yeye kwanza ni mwamuzi wa haki. Ukifungwa wewe umefungwa kwa quality yako mbovu, ukifungwa wewe umefungwa kwa uzembe wako, unapata nafasi nyingi unashindwa kuzitumia. Kwa hiyo sioni kwamba Simba atasema eti mwamuzi hawamuhitaji kwa sababu hawana bahati naye. Je, amefanya makosa au ametimiza majukumu yake uwanjani? You get my point? Umeelewa vizuri?
Lakini mimi David Pasco, mimi na wasiwasi sana na hawanaga thamani na wanakuwa wanachaga mpira mapema. Mfano nikikuwekea kwa kazi. Yaani ukiniambia hata leo basi refa gani bora hata kama amestaafu, maana yule kajistafisha sio kama amestaafu. Lakini ukiniambia kwa Tanzania ana uwezo mkubwa kukaa katikati Asmani Kazi.
Osman Kazi, anaitwa Othman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho.
Yaani ina maana yaani sasa hivi sio Arajiga sio na nani. Sasa hivi ukimweka pale, lakini kwa sababu alistaafu inawezekana aliona kuna makando kando.
Sasa lakini wewe unataka kuniambia mzee wangu Osman Kazi kwa sababu ya ubora wake unaosema huo ana deserve na anaweza kuendelea sasa hivi kukaa pale kati.
Bado umri wake unaruhusu kwa sababu baba umri wake Asmani Kazi unaruhusu, hana uzee wa kihivyo Asmani Kazi.
Kasi ya matukio anaweza akawa anaona matukio. Alikuwa amenyooka.
Yeye amenyoka. Kuna wazee ambao yaani kusema eti Asmani Kazi mzee, hapana, sio mzee.
Lakini si anafundisha waamuzi na anatoa elimu.
Anafundisha waamuzi, lakini inawezekana kabisa hao wanawafundisha hawaji kuleta kile kitu ambacho tunachokiona kwa sababu unapomfundisha mtu aje kuipati vizuri kile kitu ambacho wewe umekifanya.
Basi Simba acheni kuingiwa na ubaridi.
Kwa hiyo inapofikia kipindi kwamba tunatafuta wale marefa wa zamani sasa waje tuambie walikuwa na quality nzuri sana sana kuliko mfano lazima ni line one, kuna mtu alikuwa anaitwa Hamisi Changwalu, nani anamjua Hamisi Changwalu? Huyu
Namkumbuka. Hatari huyo.
lakini huyu naye rangi yake ile ya kijani.
Changwalo.
Huyu bwana anatoa sasa hivi sasa huko. Lakini huyu bwana umwambie yote kama na kila mechi ya dabi lazima awepo line one. Na bwana hata kama sio shati
Mimi nimekuwa nikimwona Frank Komba na Mohamed Mkono.
Sasa hivi
Lakini hawa muhimu Mkomba hayupo, yuko Mkono na Mpanga.
sasa muona.
Kwenye hii kapo ya waamuzi, mimi nilivyomuona Mpanga na Mkono, Na Arajiga, naona kwangu inaweza ikawa dabi bora sana sana, kwa sababu waamuzi hao nimeona matukio yao, wanajua kutafsiri vizuri sana. Yes.
Maana hapo Mpanga atakwenda line
One, line two, yes.
Yeah, atakuwa line one.
Alafu Amina Kiando fourth official pale.
Hiyo line one ile kwa kaka Changwa.
Changwalo hatari mingi sana. Dabi ni nusu ya ubingwa, ila sio ubingwa wenyewe kulingana na hizi timu na ubora wa Simba pamoja na Yanga quality, Si ndio?
Pia inakuweka kwenye mazingira mazuri.
Ndio maana wamesema ni nusu ya kwenda kwenye ubingwa, lakini sio ubingwa wenyewe, kwa sababu bado kutakuwa kuna mechi nyingi sana. Kumbuka Yanga na kibarua dhidi ya Azam FC, na Azam msimu huu alimfunga Yanga katika duru la kwanza ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, na ukiangalia Azam FC anapokutana na hizi timu kubwa mara nyingi huwa anang'ata meno kwelikweli. Kwa hiyo wao wenyewe wanafahamu wana mechi ngumu sana ambazo zinakuja hapo dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo huwezi ukapigia hesabu kwamba unapocheza na Simba kwenye dabi ndio wewe tayari unakuwa umejitangazia ubingwa, na mimi naungana na Ali Shabani Kamwe kwa sababu nilisema hilo juzi kwamba unaposema dabi inaenda kuamua bingwa ni nani, bado utakuwa unakosea na utakuwa umezikodi hizo timu zingine zilizosalia, kwa maana unajua unaenda kujichumia we mwembe wa uani, lakini kwamba unaweza ukafungwa na timu yoyote, timu ambayo hujaidhania inaweza kukufunga. Lakini kwenye dabi, dabi na ladha yake, unaposhinda kwenye dabi, kwanza unatengeneza furaha kwa mashabiki wako kwa msimu mzima, lakini kingine unakuwa na hiyo confidence kwamba na uwezo wa kupambana nisipoteze mechi zangu. Unaona bwana, hata kama utapoteza, lakini bado utakuwa unamwombea mwenzako naye apoteze, lakini wakati huo tayari utakuwa umeshashinda mechi ngumu, kwa sababu ndio mechi pekee ngumu kweli kweli ambazo huwa zinatawaliwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, watu wanawekeza kweli kweli kwenye mechi hizi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni tough sana. Kwa hiyo kama timu moja itapata matokeo inakwenda jitengenezea mazingira kwenda kuchukua ubingwa, ingawa sio ubingwa wenyewe, kwa sababu bado kunakuwa kuna mechi nyingi sana. Na Ali Kamwe nimependa ameongea kwa utaratibu sana. Unajua nilichopenda mimi wasemaji wamekuwa wapole sana kuelekea dabi. Wasemaji hawaongei.
Huenda kesi zimewapa ubizi.
Sasa watu wanawaza
Wanafuatilia kesi zao.
Wanawaza kule itakuwaje, na imekuja kipindi kibaya sana. Wakati dabi inakuja, wao ndio kwanza wanaitwa kwenye kamati ya maadili, alafu wote wawili Ahmed Ally pamoja na Ali Shabani Kamwe wote wana mashtaka yao pale ya kujibu. Kwa hiyo wamekaa kimya sana, wanasubiria tu muda ufike. Na hii dabi ni ya Yanga kwa sababu Yanga wao ndio wenyeji, kwa wanapaswa kupiga promo sana ili kujaza mashabiki uwanjani, ingawa hata wasipoongea chochote mashabiki watajaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu wanafahamu quality ya Yanga, wanafahamu Yanga ni timu ambayo ni title contenders, timu ambayo inatetea utaji wake, lakini pia inaongoza ligi. Kwa hiyo itawavuta tu mashabiki wa Yanga kwenda kuangalia bwana Shebeji, bwana Stephane Aziz Ki, tena kumwangalia kina Pacome Zouzoua, kina Max Nzengeli pia kina Ikangalombo Kapela na wengine wanafahamu hilo, na hiyo ndio raha ya kuinvest. Ukiinvest wachezaji na quality ya maana, na ukiwa unaendelea kushinda mechi zako unafanya vizuri, hauna haja ya kuendelea kupiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio mbalimbali na nini, kwamba bana ndio ukapigwe jua safari yako hadi Mbagala, sijui hadi Chamazi, hadi Gongo la Mboto, hadi Chanika, unapanda kwenye mafuso kwenda kuita watu uwanjani. Kama una timu bora na unapata matokeo, watu watakuja tu uwanjani. Na the same kwa Simba, wao nao pia unajua ikishafika mechi ya Yanga, Yanga wanapaswa kupambana wenyewe na Simba walipambana pia wenyewe. Kwa hiyo huwa wana hiyo tabia, utamaduni huo bado wanao, kwa maana wakijua mapato yote ya mechi kwa kiwango kikubwa yanaenda Yanga, sijui naelewa vizuri, Kwa mwenyeji, alafu hapo ndiko ambako utaona sa TFF sijui nani watu wataanza kupata migao yao, lakini inaenda kwa Yanga mwenyeji wa mchezo.
Kwenda kwa mwenyeji.
Kwa Yanga wanapaswa kupiga hiyo promo kwa ajili ya kupeleka mashabiki uwanjani, lakini timu zinavutia, Simba wanavutia, Yanga wanavutia. Kwa hiyo sio mechi ya kuamua ubingwa Lusajo, kama ambavyo nimesema hapo awali.
Kuna gazeti la Nipashe pia linaandika hapa, Kibu mechi Simba Yanga ndizo zangu, napenda sana kuzicheza kwa ufanisi, nguvu na kujituma zaidi. Bwana ni klabu ya Simba imesema mchezo wa Jumamosi dhidi ya Yanga mbeba hatma mustakabali na heshima yao, huku winga Kibu Denis akibainisha kuwa katika mechi ambazo hucheza kwa ufanisi na kujituma zaidi ni dhidi ya Yanga na amekuwa moto.
Yes, iko wazi Kibu Denis dhidi ya Yanga mara nyingi amekuwa akionyesha uwezo wake, stability, determination, composure, utulivu wake, lakini pia namna ambavyo huwa anahifadhi nishati dakika zote, anakuwa kwenye ubora mkubwa sana. Kama sio kumfanyia au kumchezea foul au kumchezea rafu na kumtoa mchezoni, Kibu Denis one of the best player, ni threat zaidi kwa upande wa Yanga, kwa maana ni mwiba mchungu sana, yani ni mwiba mchungu sana kwa sababu anajua njia zote, anajua namna ya kuface mabeki, huwa haogopi. Sasa hivi na ameongezeka sasa hivi kasi, ana spidi ya hatari sana, dribbling zake anazozifanya, chenga anazo na kila kitu anacho. Kwa hiyo anajiamini kwa nguvu zake zile ambazo anazo, basi uwezo anao wa kufanya chochote. Na kwenye mechi ambayo nakumbuka Kibu Denis alipewa kuwa alikuwa mgeni rasmi ile mechi, Simba alifungwa goli 5, lakini before
Lakini amekuwa na bahati ya kufunga kwenye mechi za Simba na Yanga.
hajatokea, yes,
Unakumbuka ile mechi ya magoli mawili ambayo alifungwa na Enoch Inonga pamoja na Kibu Denis.
alipiga mbali mno.
Mechi ilikuwa na mvua nzito.
Yes, mechi ilikuwa hatari na yeye Kibu Denis ndio alifunga kwa umbali mrefu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo Kibu Denis anaipenda sana mechi ngumu, na sio tu Yanga, hata mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli uliona bala lake dhidi ya Constantine. Ona mechi za maamuzi mara nyingi dhidi ya Wydad Casablanca, Kibu Denis apiga goli pale dhidi ya Ahli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda mechi kubwa kwa ajili ya kujitangaza na kujiuza zaidi. Na inawezekana hizi mechi ndogo mara nyingi wanamkamia, kwa hiyo haenjoy. Anapokutana na mechi ambazo watu wanacheza mpira wa kitabuni, kwa maana watu wanakaba space, sio watu wanakaba mwili, Kibu anaenjoy zaidi, na ndio maana nakwambia Kibu ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza nje kwa sababu ana kariba ya kucheza soka la kulipwa kwenye vilabu vikubwa nje ya nchi. Sasa kusema kwamba yeye anapenda mechi kubwa, nakumbuka kwenye ile mechi ya 5 Simba aliyokula goli 5, Kibu Denis
Novemba 5, 2023.
alikuwa mgeni rasmi kwenye ile mechi, na kama unakumbuka kabla Kibu Denis hajafanyiwa madhambi na Djigui Diarra, alikuwa kwenye ubora mkubwa sana na aliwavuruga kweli kweli. Alikuwa anapanda, anashuka, anapiga cross, anaingia deep, anaenda wide, anafanya vitu vingi sana uwanjani. Alikuwa ana offer energy, ana offer determination, composure, kila kitu, na alikuwa na endurance, uvumilivu, anapiga kiatu na ananyuka, anaondoka. Lakini Diarra akasema usinitanie wewe. Diarra alishagundua kwamba Kibu Denis ni threat, ni mwiba mchungu, akatoka huko mbali akampiga mkasi Kibu Denis anatolewa nje. Hapo ndiko mvua ya magoli ikaanza. Lakini jiulize, kipindi Kibu Denis akiwa ndani, mbona Simba walikuwa katika eneo sahihi na walikuwa safe kweli kweli, walikuwa wakutana na haya majanga, lakini alipotoka yeye baadaye Henock Inonga naye, hey, Charlie, ndio mvua ya magoli ikaanzia. Lakini Kibu Denis yeye ndio huwa anabebeshwa mzigo, luggage, yani ni kama ya masemitrela haya ya kusafiri kwenda Rwanda au Kongo kupeleka vyakula na mambo kama hayo, huwa ndo Kibu Denis anapewaga mzigo mkubwa. Sasa awamu hii ameongezeka na swaiba wake Mpanzu. Unawajua wale mawinga wa Kariakoo? Mawinga wa Kariakoo.
Wale wanaopokea watu wanaopeleka madukani.
Ehe, una akili wewe, ushafanya biashara wewe kabla huja. Sasa Kibu Denis ni winga moja wa Kariakoo ambaye yeye atapita maeneo ya Mchikichini huyo, alafu Elie Mpanzu yeye ndo atakuwa anapita mitaa Grey pale, mtaa wa Kongo na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanaondoka wote kama upepo. Wakifika kule mbele sasa ndo wanaangalia ramani, tunaelekea wapi. Kwa hiyo katika kipindi ambapo Yanga anaweza kutana na ugumu mkubwa ni uwepo wa Kibu pamoja na Elie Mpanzu, kwa sababu wote wana kasi, alafu pia wana akili, wana uwezo wa kufanya maamuzi nje ya 18. Kwa hiyo ni mechi tamu katika dabi ambazo mimi naenda kushuhudia. Hii inaweza ikawa dabi bora sana kwa sababu hakuna mchekea,
Na unaiona sare ya masuluhu
hakuna sare, hakuna sare wala suluhu, hakuna.
wala suluhu hakuna.
Hapo mtu anapasuka hapo. Naona mtu anapasuka. Jicho langu la ndani linaniambia mtu anapasuka.
Macho ya rohoni
Yananiambia mtu anapasuka.
yupi?
Yaani naona kabisa kuna mtu anapasuka.
Nani, Yanga
Hadi kipindi kiishe za sita nitakuwa nishakwambia.
au Simba?
Kuna mtu naona anapasuka.
Mara gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Yanga yaichimbia mkwara Simba. Yanga imesema inajiandaa kupata alama tatu katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Simba Jumamosi uwanja Benjamin Mkapa, na si sherehe za ubingwa. Mshinda mechi hiyo baina ya mafahali yao wawili kwenye soka la Tanzania anatabiliwa kushinda ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Simba walianza na kauli mbiu ya tunajenga timu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaona ubingwa wanaotaka.
Hiyo ya kusema kwamba tunajenga timu mwanzo wa msimu waliitumia kama tuseme, wanasema danganya toto.
Hapana, hawakuwa na hiyo imani, na hata sasa hivi bado wanajenga timu, ingawa wanaona
Ilikuwa ni kauli ya kuwahadaa wapinzani wao
Hapana, of course walikuwa wanajenga timu
hata kuondolea pressure mashabiki.
Yes, kuna vitu vingi sana vinawezekana hapo, lakini hata wao project yao haijakamilika. Ndio maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia leo hapa nitakuja nikupe kwenye friji bovu sajili ambazo Simba anaziendea kuelekea dirisha kubwa, wakiamini bado hawajakamilisha kwenye kujenga timu yao. Na tangu amerejea Mohamed Dewji Mo ambaye alijiweka pembeni akamwachia nafasi Salim Abdalla Muhaine try again, amerejea na alivyorejea akaanza kumwaga pesa kwa ajili ya kufanya sajili na akaruhusu mabadiliko kwenye kikosi akisema kwamba anahitaji scout kwa ajili ya kuweza kufanya sajili imara, na ndivyo ambavyo vinafanyika. Hiyo ni maana halisi ya kujenga timu. Ujenzi haufanyiki mwaka mmoja, kuna short term plan na long term plan, na mpaka sasa hivi mnyama wao kwenye short term plans washafanikiwa kwa sababu wanautaka ubingwa na wameshafanikiwa kufika robo fainali na tayari wakiwa wanaongoza kundi huku wakipangwa na Al Masry wakianzia ugenini. Kwa hiyo hiyo ni short term plans katika mipango yao ikiwa imeanza kuonekana kwamba inawezekana. Wakati wanajenga timu hapo hapo katikati wanasema inawezekana, lakini pia unaona wazi wana.